Hi guys, karibuni tena darasani na leo mtakuwa na mimi Mwalimu Faith, nitakwenda kuwaelekeza jinsi ya kubana style yetu hii simple. Inafahamika kama Yemi ama wengine wanaita Yemi Alade. Zote unaweza ukatumia kwenye style hii, majina yote ni sahihi. Kwa kwanza tutaanza kwa kukata mstari wetu kipande cha mbele. Style yetu hii kuna jinsi ambavyo ukataji tunakata. Naomba ufuatilie video yetu vizuri ili isije ikakupoteza namna sahihi jinsi ya kukata. Tutaanza kukata hapo, tutaweka hair wax yetu ama ile jeli ambayo tunatumia kusukia ili tunyooshe mistari yetu vizuri. Itatusaidia kwenye kukata mistari yetu vizuri. Kwa tutaanza kwa kukata, tutakata, unaona tunaweka jeli yetu vizuri, tunyooshe mistari. Baada ya kukata mistari, hiki kipande ambacho tumekata tutakwenda kukipaka styling gel ya Sofifree. Styling gel inasaidia nywele zetu kushika vizuri, kushika jeli vizuri, kuganda vizuri, na nywele ya mteja wetu ina dawa. Kwa hiyo itakwenda kushika vizuri na itakwenda kumsaidia nywele yake kukaa na jeli ama kukaa ikiwa imeshika jeli vizuri kwa muda mrefu. Jeli hii ukiitumia inaweza ikakaa ndani ya siku 3 mpaka siku 7. Ni vile tu mwenyewe mpaka utakapopenda kutoa nywele yako. Kwa unaona tutakwenda kufunga. Baada ya kuweka jeli yetu na kunyoosha vizuri, tutakwenda kufunga. Utafunga nywele zako vizuri. Hapo ni baada ya kumaliza kupaka gel, kuchukua kitana kunyoosha vizuri. Sasa tunakwenda kuzifunga. Tutakwenda kufanya hivyo katika mabutu yetu yote matatu, na hapo ni baada ya kumaliza kufunga mabutu yetu yote matatu. Katikati tulizifunga kama hivyo, then kile tulichokata mbele na nyuma tukakata zikiwa zinafanana, kipande cha mbele na cha nyuma kinafanana, then tukazifunga katikati. Na hiyo ndio nywele yetu ambayo tutakwenda kuitumia kwenda kuiweka kwa juu. Hiyo nywele yetu inafahamika kama bambacha. Unatumia tu nywele aina ya bambacha, tutakwenda kuifunga, tunaitengeneza vizuri ile bambacha kama tulivyoitoa kwenye pakti lake. Tutaanza kufunga vibutu vyetu sasa. Tunaona hapo tunaanza kuseti vizuri jinsi ambavyo tutafunga vibutu vyetu. Hakikisha huwe na mtu pembeni ambaye anakushikia ili uweze kuseti vile vibutu vyako ama viputo vikae vizuri. Unaona jinsi ambavyo tunaonyesha, utashika then utaipress ili upate ule muonekano mzuri wa kile kitu ambacho tunakidhamiria. Hapo utakwenda sasa kufunga na uzi. Baada ya kupress ukapata kile kiduara vizuri, utakwenda kufunga na uzi. Ukishamaliza kufunga na uzi utachana, hakikisha unachana unazinyoosha vizuri, halafu ndo una press tena. Unaona? Una press tena, una press vizuri. Unaona jinsi ambavyo tunafunga, una press alafu unafunga, kisha unafunga at least mara 2 au mara 3 ili kuzuia uzi wako usije ukafunguka. Kwa hiyo tutaendelea hivyo mpaka tutakapomaliza vile vibutu vyetu. Jamani, pende kuasisitiza, kama ni mgeni kwenye channel yetu, hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe. Usubscribe kwenye channel yetu ili tunapoweka video zetu iwe ni rahisi kukufikia kwa urahisi. Na kama ni mwenyeji, hakikisha umepita kwenye video zetu nyingi ambazo tumefundisha hapo masomo yaliyopita. Na pia usisahau kubonyeza button iliyoandikwa neno notification iwe on kwenye simu yako ili tukiweka video zetu zikufikie kwa urahisi. Baada ya kumaliza kufunga, sasa tutatumia hizi clipping ama chupio kufunga. Utakwenda sasa kubana, unabana hivyo, unachomeka chupio zako, unachomeka vizuri. Hakikisha unaweka chupio za kutosha ili nywele yako iweze kushika vizuri. Kwa hiyo utakwenda kuweka kuattach hiyo nywele yako kwa kutumia chupio pale ambapo unaona unahitaji. Kwa hiyo utakwenda kuongeza chupio mpaka kisha nywele yako imekaa vizuri. Zile nywele zake za ndani tulizifunga, tulizisuka njia tatu, ule mkia wa nywele zake zile vile vibutu vyetu vitatu tulivisuka vile vimkia, then tukavizungusha vizuri, tukavipiga chupio. Tumeweka chupio kama unavyoona hapo, kuna kidogo kinaonekana kwa nyuma hapo. Tuliweka chupio na baada ya kumaliza kubana na chupio, huo ndio ukawa muonekano wa mwisho. Mrembo wetu alipendeza sana. Staili hii ni maarufu sana, inatambulika. Nafikiri labda pengine watu tu ilikuwa inawachanganya ni jinsi gani ambavyo tunabana staili hii. Staili inafahamika kama Yemi ama wengine wanapenda kuita kwa kirefu kabisa Yemi Alade. Ndio jina la staili ambavyo inafahamika.
Hivyo ndo jinsi ambavyo tulienda kubana mpaka tukapata muonekano huo. Unaona jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana. Hiyo ndo final look ama look ya mwisho ya mteja wetu ambayo alikuwa anaonekana. Kwa hiyo kama mtu uko saluni ama uko nyumbani ulitamani sana kuijua staili hii, I hope nitakuwa nimeleta majibu, nimekupa jibu la maswali yako. Leo nilikuwa nimewaandalia kitu hiki kidogo. Kama nilivyowasisitiza, msisahau kusubscribe. Kuna mambo mengi mazuri yanakuja kupitia chaneli yetu. Usikae mbali na chaneli hii. Niseme nawapenda sana, tukutane tena somo lijalo.